E bwana, mapenzi wakati we unafurahia na unaenjoy na yule unayempenda, huenda upande wa pili kuna mwingine huko anaumia na mwenzake, au kila mtu kachukua 50 zake bwana. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Rayvanny kuna ujumbe ambao ameuweka hapa, lakini kabla sijakusomea ujumbe huo, tunafahamu kumekuwa kuna mfululizo wa matukio ambayo yamekuwa yakimhusisha Rayvanny, huenda anataka kurudisha penzi lake na Paula, lakini pia tunafahamu kuna mfululizo wa matukio pia ambayo yamemuonyesha Fahyvanny ambaye ana mtoto na Rayvanny, yani ni mzazi mwenza na Rayvanny, kwamba huenda kuna mambo yanaendelea wawili hao kurudiana, kumekuwa kuna story kama hizo pia. Sasa ukipita kwa kile ambacho amekiandika Rayvanny, huenda anapitia wakati mgumu, au huenda ikawa ni kile ambacho amekifanya kutokana na wimbo wake ambao ameuachia. Sasa nitakusomea kile ambacho amekiandika hapa, lakini kingine kikubwa zaidi ni ile video ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Paula akiwa anafundishwa gari na shemeji yake ambaye ni mdogo wa Rayvanny. So Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameandika hivi: wakati wewe unafurahi muda huu na mpenzi wako, kuna mwenzako analia na hana usingizi kabisa kisa mapenzi. Akasindikiza na emoji za kulia hapo na akasema hivi: mapenzi yanauma sana, mapenzi hayanaga fundi, kusema kuwa mimi silili, mapenzi hujui siku yako ya mateso ni lini. Kuna watu walikuwa na kila kitu na hawapo duniani kisa mapenzi. Kama unaumia jikaze, one day yes. Akapatanisha na link ya YouTube hapo, na ujumbe huu ameuweka usiku wa manane huko watu wakiwa wamelala, huenda basi alikuwa anafikiria kitu huyu na akaamua achie ujumbe wake huo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Je, uko na maoni gani? Unaweza kuniachia pia wewe kupitia hapa hapa sasa kwa kile ambacho amekifanya Rayvanny. Je, anamkumbuka mzazi mwenza hapa ambaye ni Fahyvanny, au ujumbe huo ni moja kwa moja kwenda kwa mpenzi wake wa kitambo hapo ambaye ni Paula, lakini saa hizi bado haijajulikana, lakini kuna hizo video ambazo zimekuwa zikisambaa, shemeji mtu akimfundisha gari Paula, na huyo ni mdogo wa Rayvanny. Una maoni gani? Komentisha kinoma noma, kinaachia kwenye sehemu ya comment yako hapo. Unapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.